Shogangu niende wapi? Kijijini na mimi hapa.
Mmeendelea siku hizi kijijini kwenu. Boda boda, magari.
Ah, mabodaboda nakwenda huko kwa watu wenye hela huko.
Lakini mmependeza.
Nishazoea maisha hapa kijijini. Na shida gani? Ndio hivyo maisha yetu ya kizamani ndio haya tunaendelea nayo. Tushazoea na nyie kwa zangu mjini.
Sisi wanasema ukikaa mjini mafuta mafuta ya mjini yale uongo mbaya.
Mpaka kichwani.
Acha bwana. Nyinyi si hamtaki kuja mjini?
Ah, sio sitaki.
Wewe kuja mjini wewe.
Hapa tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu tupata mgeni.
Ah, asante. Endeleeni.
Mwanangu focus. Unajua mdingi ameanguka au vipi? Tunampeleka kwa maza nini alafu nakuwa fresh. Au unasemaje?
Kwani hawa vipi?
Mimi najua. Mwanangu focus, chukua hii.
Unakuwa kama ulombeba wala vipi?
Hebu eti. Kwa sababu Mdinge amekunywa pombe. Amekunywa sana hapo maza.
Focus. Vipi?
Mdinge amelewa.
Ndo kama hivyo.
Ameanguka kwa hiyo Faza.
Amelewa?
Ofoka njoo mwanangu.
Mama.
Maza. Mdingi amekunywa sana. Hebu lete kiberiti nilipue.
Tupe kibelete kile tuwashe mama.
Hivi nyinyi mbona mko hivyo lakini mwenzenu mnaona yuko hali gani hapa?
Au kama vipi? Huyu mdingi amekunywa sana, imemzidia amelala. Tumemwona tumuokote ili tumlete, au maza tuna makosa?
Mama.
Hamna makosa lakini sasa amelewa au anaumwa?
Sasa
Ah, huyo mdingi amelewa, sisi wana tunasepa.
ameloana na mama Musa kule, kapewa.
Mwanangu wenzetu mdingi ana drinki huyo mdingi.
Kajaribu, si tumekuletea mpeleke.
Poa, mweke ndani alale kama vipi.
Sasa mimi nitafanyaje peke yangu jamani huku?
Mke wangu, zima taa, zima taa.
Ha?
Zima taa, zima taa, nalala.
Lakini hivi uzima taa nini na wewe? Hivi ni tabia gani unavyovifanya hivi sasa hivi lakini mpaka wewe mtu mzima kama wewe uko ulete umelewa ni vizuri namna hii? Ni kwa nini jamani mtu mzima kama hivi? Eh? Unalewa umeletwa hivi chakali hivi lakini jamani. Umebebwa. Kweli hivi ni vizuri?
Naomba usikize mke wangu.
Ehe.
Unajua kijijini kwetu hapa hakuna usafiri.
Sasa kama kuna usafiri
Nimeshapata usafiri mpaka hapa sasa. Namshukuru.
hivi unaona mwenyewe ni vizuri hivyo. Sio aibu hii. Mume wa mtu anakuwa hivi.
Naomba unipeleke ndani mke wangu.
Hebu nyanyuka huko. Aibu gani? Bwana nyanyuka bwana, utaniumiza mie. Unajua nitakuacha.
Usiniache mke wangu.
Angalie kwanza natia aibu. Ah, hebu huko. Kuchoka sasa tabia yako hii. Kila mara wewe ni pombe pombe na wewe maana yake nini? Utakaa hapa.
Kwani unafikiri mimi nimelewa?
Na leo hamna kwenda kilabuni.
Sikiza, sikiza.
Tutakaa hapa mpaka siku tutandani tunalala.
Naomba nisikize mke wangu. Unajua mke wangu mimi sijalewa. Nitaka wale vijana, wale si vijana wa kisasa. Wanakwenda na sayansi teknolojia.
Ndio.
Mimi ni kijana wa zamani. Niwataka wanibebe mpaka hapa, ashanibeba basi. Mimi sijalewa. Mimi na akili timamu. Niambie mke wangu.
Hivi mbona uko hivi? Uko kilabuni kila mara, mimi sipendi. Na nimekwambia ukae nikueleze ninachotaka kukuambia mimi. Naomba unisikilize.
Na mimi nisikilize mke wangu.
Huyu binti wetu kuna mfadhili huko mjini huko amepata, aende akafanye kazi. Glory.
Kazi?
Ndio.
Kazi hiyo kazi gani?
Kwani wanawake wafanyi kazi? Mpaka unauliza hivyo kwa sababu gani?
Yule mtoto wa kike mke wangu. Kwa nini akaenda mjini akafanya kazi? Kwa nini? Yule hakuolewa tu. Mwingine akafanya kazi.
Ndio.
Hilo sikubaliani nalo. Hilo sikubaliani nalo. Sikiliza mke wangu. Yule rafiki yako anakuja hapa siku hiyo. Maneno yote mnaongea mimi nimesikia. Sasa kama ndio mbea wako, anataka kumchukua mtoto wangu aende mjini, hakuna. Kuanzia leo ndani. Kuanzia leo akitoka na kisimani ndani. Weka ndani. Aje aolewe tu basi, taki kingine. Tena utafute chatu za mpunga zile, utengeneze, ajipodoe podoe, apendeze, aolewe tu. Basi, hakuna kingine. Sawa?
Sawa, nakusikia. Sasa kama anaolewa mkaja wangu mimi uko wapi?
Tumekubaliana? Kaja utapata ndugu yangu. Sawa.
Nataka unipe huo mkaja. Sio unajifanya unamuozesha na mtoto, nataka mkaja wangu.
Sikiza mke wangu. Mimi unajua kama hivyo tumeshaelewana, basi mimi ndo napenda sana na mke wangu.
Au ndio umeshazinywa yako zote kilabuni? Tabia zako mbaya. Wewe
Nimepata pale.
wewe jichekeshe kwa hamna kwenda kilabuni.
Nakuja.
Nishakwambia jichekeshe, lakini njoo ulale. Njoo ulale.
Njoo ndani.
Hamna kwenda kilabuni.
Seni mke wangu njoo ndani.
Hamna kwenda. Hebu kalale bwana.
Asante.
Hiyo harusi yao watajua wenyewe. Tutakachokifanya mtajua mimi. Nakuondosha hapa, mfuko wako tayari nimeshautanguliza kule shambani na kupeleka mpaka kule, chukua mfuko uondoke. Umenielewa? Sitaki uolewe hapa kijijini. Sawa? Haya, twende sasa.
Leo ndo siku ile imefika ya kuolewa. Unaolewa mwanangu eh? Uende mjini ufuate nini? Mjini kuna nini? Eh? Mjini kuna wauni tu. Hakuna chochote kule, kuna madawa ya kulevya, kuna uvutaji wa bange. Eh? Ende akauze baa mwanangu. Sitatia aibu mimi. Tapata aibu. Eh? Huyu aolewe. Kwa hiyo mwanangu, leo unaolewa eh? Ukakae salama na mume wako. Akisema kitu msikilize. Sasa usimtie aibu katika dakika za mwisho mamangu, eh? Nakuamini mama eh? Mimi naona mke wangu tayari. Inatosha. Au una lingine? Ah, kama una la kuongezea ongezea.
Mimi namwambia tu Gloria mwanangu. Ukakae na wenzio salama eh?
Sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Kwa sababu binadamu sio wazuri. Basi mimi ndo nakwambia hayo tu mwanangu.
Sawa sawa. Hey! Ngoja nitoke nje mke wangu. Nikwambie sasa mambo tayari eh? Chereko chereko chereko. Leo ndio leo. Leo ndio leo mwanangu. Pata shika. Hey, chereko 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 chereko. Chereko Gloria kakua. Gloria kakua. Mwanangu kakua. Mwanangu mwanangu Gloria. Gloria kakua. Chereko. Chereko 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 mwanangu mkubwa.
Aya ya kuolewa, rudi nyumbani kutembea. Kwaheri baba na mama, kuonana majaliwa. Kwaheri baba na mama, kuonana majaliwa. Aya ya kuolewa, kurudi nyumbani kutembea. Aya ya kuolewa, kurudi nyumbani kutembea. Kupiga picha wifi yetu.
Jambo lakini.
Karibu ndani mama.
Ah, tosha mwanangu.
Mama, itakuwa sana kama hujakuja mpaka sehemu yote ndani.
Hamna wala usijali, usijali. Nimekuja tu mara moja. Nimekukuta hivi, naomba niongee shida yangu basi.
Lakini mama, unajua ipo sehemu ndani kwa muda fulani.
Mwanamke ujambo? Mimi mwanangu nilikuwa na shida kidogo. Shida yangu imeona leo weekend huko na mimi na shida kidogo, naomba msaada wako.
Msaada gani?
Na msichana wangu kazi na kijijini. Sasa nimepigiwa simu nimeambiwa ameshafika hapo kituoni. Sasa nilikuwa naomba nitoke kutoka kituoni mchukue yule binti nije naye nyumbani basi. Nikasema nije kwa jirani yangu, naomba mnisaidie.
Kwa tatizo nini ndio?
Hilo tu mwanangu.
Basi mama usijali kwa sababu mama usijali kwa sababu unajua wote majirani hapa na jirani kusaidiana.
Hata kama mafuta hamna usijali. Tayari fanya. Ndio hapo.
Hata itakuwa siku sana mimi nikishindwa kumsaidia. Mimi siku nikipata tatizo namsaidia nani?
Ni kweli, mimi ndio maana nikaona nije kwa jirani yangu.
Basi usijali.
Ikiwezekana sio mbaya.
Basi usijali. Baby naomba funguo.
Wewe ndio shirika la msaada. Kabisa nyumba ngapi mama?
Baby naomba usikilize.
Kwa hiyo unachokunisikiza mimi namsikiza mwanamke wako, si ndio?
Ona adabu. Ona adabu mpenzi wangu.
Edi, kama wewe ndio mwanamke wako, nenda naye.
Mama, acha nisaidie tu. Unajua wale ni vijana mama, usijali.
Utarudi tena hapa. Kichwa chako mimi nakikata. Wala nakwambia mimi nakikata kichwa chako. Shenzi sana wewe.
Maskini. Glory. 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 Pole. Sio kaya. Pole na uchovu. Nilikuwa nakuandalia mahala pa kulala ndio maana nikaona ukaona kimya. Umeona? Huwezi kulala hapo, msikie. Na isitoshe kesho asubuhi tukiamka salama pengine mimi nitatoka. Asubuhi, sawa? Kwa hiyo ningependa nikufahamishe baadhi ya kazi ili asubuhi ukiamka mwenyewe mimi nikiondoka nyumba usipate tabu.
Fagio liko pale nitakuonyesha. Unafagia, unadeki, ukimaliza unatandika vitambara hivi. Umeona? Haya. Kuna chupa tupu za maji uhai za plastiki. Ziko kwenye beseni pale. Alafu kuna ndoo na maji ambayo yamechemshwa. Inatakiwa zile chupa uzijaze, alafu unakuja kwenye friji pale unafungua friji, unaziweka zile chupa za maji, sawa? Ili mtu ukiwa na kiu unachukua unamimina na kunywa hata wewe. Unielewa eh? Hapa usiguse mpaka nikirudi mwenyewe kuelekeza vizuri. Haya, kingine shoga yangu, kama nilivyokuambia nakutana mjini tukaangaliza biashara. Biashara zenyewe ni yaani kikubwa zaidi nilichotaka kukwambia. Nimekwambia tuje mjini tufanye biashara. Mjini hapa sio kushangaa magorofa shoga yangu. Mjini kuhangaika. Umeona? Hapa kuna vijana wa kiume, kuna vijana wasichana wa kike. Wasichana wasikudanganya kujifanyia mashoga kwako wewe, hawana lolote, matapeli. Hao watu wa kiume ndio kabisa usikubali kuchezea mwili wako. Uogope. Sasa hivi binadamu anatapeli mpaka mwili wa binadamu mwenzie hautapeli. Upo? Hii rozari umetoka kijijini nasikia Mungu na rozari yako mwenye mtu wa dini tu. Lakini kesho kesho kutwa rozari hii utakapoiweka kwa juu dunia itakapopata. Mwenyezi Mungu akunusuru. Kwa hiyo ndio tutakwambia shoga yangu waogope watu kama hao. Niangalie mimi nilikuleta kutoka shamba kuja mjini. Wewe niangalie mimi. Sawa mwanangu?
Na harakati za kila siku zinaendelea.
We, usishike.
Wahenga wanasema kivuli cha fimbo hakistiri jua. Ila msemo kwamba nataka nifanye tofauti. Kwa maana nibaki na fimbo kama silaha. Sijui umenielewa?
Hivi hujui ya kijijini nimekimbia, nimekimbia mtu kama wewe. Alafu hapo unaniambia nini?
Anaanza rofio mbali ndo anafuata. Kwa maana mkono mmoja uchinji. Mbona hivi bro?
Eh! Haya, hiyo kazi ndio ilikuwa ziloleta hapa. Wewe kijana nimekuchukua kweli kwa ajili ya kufanya kazi hapa, si ndio? Nilikuahidi kwa kuna mwanamke huko.
Mama, tusamehe.
Aturudii tena.
Ndio gani? Ndogo iko wapi sasa? Hebu njoo. Ndio bwana mambo yako. Maji kama ya kuomba kama hamna maji kwa. Tanki limejaa maji tele. Mabombani maji yanatoka. Maji kwetu kama ya kuomba. Chutama chini bwana tunaongea na wewe. Ugali ulikuwaje mwanangu? Umekimbilia? Wakati tunapika. Labda ulikuwa na haraka gani? Hamna. Sasa hivi nini? Ndio unafika nyumbani. Ugali kwanza mgumu kama jiwe. Unajua ugali wangu mimi hapa nyumbani. La pili ugali ukipeleka dole unaondoka. Jamani, hela natafuta mwenyewe mwanangu. Mimi nichokwambia kama umezoea ugali wenu kijijini kula muhogo, maji yakichemka mtie unga msonge. Hapa uji unakorogewa uji jikoni. Nishakuonyesha. Uji ushachemka, weka unga kidogo kidogo kuna tuchanganya. Sasa nini namna hii mwanangu, uteza hasara jamani. Sasa hivi ugali ndiyo mboga ikija itakuwa. Sasa hebu niambie kitu kimoja, kazi gani ambayo unaiweza wewe? Kwa sababu nimekutoa kule kijijini ni na madhumuni nikakuweka kule dukani kwako. Lakini kwa mtindo huu. Juzi nimekupa hela sokoni umetupa. Nika jikoni gari ndio hivi bichi. Nikishakuwa duka. Sasa cha kufanya, advertising ndio ipanga mimi. Nitakufungia maji ya kandoro pa. Ukatembeza. Vitunguu ukatembeze. Niangalie mahesabu na nayo na akili yako na chaji. Hapo ndo utakuta.
Shika ugali wako na kale na umalize yote huko. Kale ugali mpaka uishe. Nitoe mbichi. Jamani. Yaani mama mzima kwa mume leo kesho mambo yenyewe ndio haya jamani.
Mshikilie kwa.
Nitaweka tu mwenyewe.
Mboga iko wapi?
Hayo mapenzi sio na ndoa.
Kwa hiyo kwa sababu mapenzi sio kuna ndoa, kwa hiyo kwenu umefundishwa kumpikia mtu chakula kisichokuwa na mboga, si ndio?
Na yako ndio ulivyofundishwa kuishi na watoto watu bila ndoa.
Kwa hiyo ndani sasa hivi tuko kunabishana, si ndio?
Tunaacha kubishana pale ambapo utatimiza lengo.
Sio ndani chakula chako kula mwenyewe, mimi siwezi kula chakula kina mboga. Wewe usinione mimi mpumbavu na hapa ila kula, nikuachie wewe ila iliyokuwa kamili afu unakuja kunipikia chakula kina mboga. Hiyo nyingine imeenda. Inaondoka. Kula chakula chako.
Ikiwezekana bandika bango kabisa. Na kama kawaida, kama nilivyokususia kitandani na jikoni pia.
Unasemaje? Sikiliza. Mimi nafikiri wewe unafikiri wewe ni mpumbavu. Mpumbavu sio lazima aokote makopo ama mpumbavu tukamkuta anaongea peke yake tukamwita mpumbavu. Mpumbavu ni mtu mwenye upungufu wa matumizi sahihi ya akili. Wewe ni mmoja wapo.
Sikiza nikwambie kitu yani. Yaani wewe hujui alafu hujijui kama hujui.
Ah, okay, kwa sababu mimi sijui kama sijui ndio kanipikia chakula kina mboga. Mimi siwezi kula chakula kina mboga, mpumbavu mmoja.
Weka ving'amuzi na majirani wasikie.
Sawa.
Na bani. Safi.
Mzima. Ah, ni mkubwa yupo?
Katoa.
Sasa kuna kitu nimekuja kuongea naye bi mkubwa. Lakini poa, hamna noma. Umeona? Bibi unakaa wapi?
Itokee huko Rufiji.
Mbona nikumbuka lakini?
Ndio.
Eh? Sasa nimekuja kuna kitu nataka nikwambie. Umeona? Kwanza naomba nikuulize utakuja kunitembelea lini?
Hilo swali gumu sana.
Kwa nini?
Wewe sema shida yako.
Sasa ile swali gumu kati mimi jirani yako ushinde kuja kunitembelea pale. Na sio mbali. Eh? Usifikiri mbali, naomba kidogo nikuelekeze, ni sio mbali sana. Yaani sasa kusikia mbali na hapa. Mimi nakaa nyumba ya tatu tu pale. Unaona kwenye geti jeusi. Mbona hivyo? Usijali. Nyumba ya tatu tu, siku yote ukipata nafasi naomba unitembelee, sawa? Umeelewa? Bye.
Nimepata ajali. Nini unashangaa na watu njiani?
Hamna yule baby, unajua nini? Ile siku yule mama anakuja kuomba gari ndo mgeni yeye ndo yule.
Ndio mshangae kama hivi.
Hamna, anashangaa kwa sababu gani kabeba beseni, alafu isitoshe kwamba kwa kidogo kuko vizuri yani.
Inakuhusu?
Hainihusu, lakini unajua mtu sijui kavurugwa na nini.
Naomba uendeshe gari twende.
Ah. Sikiza ngombe kitu kimoja, unajua huruma inatakiwa kila sehemu.
Young Sharo unasema leo ofisini hakukaliki ama uko nyumbani.
Umeelewa? Kwa hiyo unapoona vile natakiwa nimsaidie yule.
Utasaidia wangapi? Wangapi wenye matatizo hapa duniani?
Eti nauliza inakumbuka nini asubuhi? Sijala
Poa bwana.
Fungua kituo, basi fungua kituo cha msaada.
Acha roho mbaya. Roho mbaya ijenge hata siku moja.
Kasikika hiyo Carolina.
Umeelewa? Roho mbaya ijenge hata siku moja.
Yes.
Yaani wewe bila kuwa na mimi nafikiri tungekuwa nani?
Almasi Msambele kutoka Kigoma 89.
Sihitaji kubishana nawe, naomba tuende.
Poa.
Jirani.
Nani jirani yako? Tena niko nakutafuta kweli. Mimi niko kuna mtu mwenye busara, mwenye akili timamu, kumbe una lolote rafiki yangu.
Sasa mwanangu, kosa langu mimi kukusalimia ndio limekuwa kosa.
Hilo sio kosa lako, kosa Glory.
Yaani mwanangu mimi nataka nishuke nijue tatizo ni nini. Kumbe tatizo ni mwanamke.
Wewe si unataka kuoa wewe?
Kwa hiyo kana nataka kuoa.
Kwa nini unachanganya watu?
Mwanangu je, usinivuruge. Umeelewa? Usinichanganye.
Sasa endelea, mimi nitamwambia mkeo.
Yaani mwanangu ukimwambia mke wangu utakuwa umenisaidia sana, lakini mwanangu wewe ni ujinga.
Na hivi vigari vyenu vya mkopo ndo vinakupeni jeuri sana nyinyi.
Yaani wewe unifanyie mimi kitu kibaya?
Kama unaendelea hivyo mimi nitakuja nitobotoboe matairi yako.
Unasemaje? Wewe utoboe matairi? Hem, jaribu utoboe matairi.
Siwezi, siwezi. Siwezi.
Nitakuitia maskari sasa hivi ukamate.
Naomba uende na safari yako, usije nifanye kitu kibaya.
Na jaribu uone hapo. Unaona kucheza na mimi? Na kuweka ndani miaka 5. Unataka kuleta mambo kijinga? Yaani mimi najua kitu cha maana kumbe mwanamke.
Naomba uende na safari yako.
Mimi naondoka lakini kaa hapo na ujinga wako yani. Leo nakumbania hela sasa hivi. Mimi napigana ndio maana nikuta napigalia gari sasa hivi. Acha ujinga wewe. Na utaendelea kubaki hapo hapo. Mpumbavu.
Koni. Kulikoni? Asubuhi umetoka na beseni la maji. Saa hizi unarudi huna beseni na mwenyewe umekaa kitako unalia. Nakuuliza kulikoni? Mimi napokuuliza swali napaka nijibiwe. Nini? Hivi unakwenda kuuza biashara ile beseni unabeba kichwani au unaweka chini barabarani? Eh? Mbona unanichosha mtoto wewe? Kila biashara na ubuni mwanangu. Uelekei. Kila ninachokuelekeza mjini hapa huelekei. Hivi mategemeo utoke kijijini uje mjini uje ule tu. Eti. Mimi kuchoka. Tena mambo yako yananichosha. Haiwezekani kila siku mimi nikutafutia wewe riziki kula kula. Wewe nikupa biashara unakuvuruga. Wewe mtoto wewe. Kwa nini mbona unanipotezea muda namna hiyo kwa kila siku? Nani wewe biashara ukienda vizuri kesho hivi? Eh? Boda boda hii mpaka ikanyage nani beseni, mbona mwenyewe hujakanyaga? Wewe. Wewe mtoto wewe. Mimi naona mji huu ushakushinda sasa hivi. Na kama mji umekushinda mimi siwezi kuendelea kutafuta ninapojua mimi nikulishe wewe. Maji nimekwambia ndio mshahara wako unapatikana kwenye maji. Kula yako na ukiumwa kwenye maji. Sasa wewe kila biashara nakwambia hutaki. Mimi naona hutaki. Sio bahati mbaya hutaki. Hivi mzee mzima wewe kwa maarifa wewe siku moja. Kila kitu kwa Mungu hasara kwako wewe. Yangu ni kuchukua kijijini kuleta hapa mjini. Yaani ni hasara kwa kwenda mbele unanitia hasara tu. Najuta. Nini? Wewe ujanja wenu kijijini usiniletee mjini mimi hapa. Zee zima inuka hapo ingie ndani. Lione kwanza. Hata haya zee zima.
Bibi nakunywa kama maji.
Sikiza mimi. Hapa tuko kwenye swala zima la mikakati ya kufunga ndoa. Unaelewa? Ila katika ndoa yetu kuna watu muhimu lazima wawe. Unaelewa si? Sasa wa kwanza ni Chuma Pesa. Unaelewa? Huyu mtu muhimu sana katika ndoa yetu. Umeona? Wa pili waziri wa mambo ya ndani. Lazima ahudhurie katika ndoa yetu. Alafu kuna mtu anaitwa Jadu. Umeona? Bila kukosa mizikwifu. Yaani watu wakija kwenye ndoa inabidi wapewe kadi rasmi, sababu ni watu muhimu kwa upande wa mwili. Umeona?
Sasa hivi umetaja watu wako muhimu. Hao watu wako inabidi waungane na watu wangu.
Judy na Aza wataleta baikoko. Kanga moja.
Sikiza nikwambie. Hiyo baikoko lako litaishia kule nje. Halitoingia humu ndani.
Hata kama likiishia nje lakini mdundo unasikika. Unajua utakuwa umefika.
Unajua nyinyi ndio mnafanya ndoa zinakuwa salama. Mimi nishakwambia kabisa baikoko lako ni lazima liishie nje, haliwezi kuingia ndani.
Alafu tukishamaliza kufunga ndoa, honeymoon Pemba.
Sasa unajua unataka kufanya dunia kwa kijiji. Unaelewa? Unajua kwamba ndio la kuvuta livuta hata siku moja.
Jamani.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi nasema vipi, hiyo swala haliwezekani. Usije ukaforce mambo mengine hayawezekani. Haiwi haitakuwa.
Hapa baikoko mwanzo mwisho na honeymoon Pemba.
Wewe ndio mwanaume utaenda.
Kwa jamani.
Swala langu ni hili hapa. Mimi nakuuliza. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Sio mara ya kwanza kukwambia hili swala. Yaani lengo langu mimi ni zuri. Unajua mimi nataka kukustiri. Unaelewa? Na wewe unistiri. Siku zote unaambiwa mpende upendane. Sasa mimi nakupenda, kwa nini unataka kunielewa lakini?
Kakaangu, nakuonea huruma sana. Huko nilikotoka nimekimbia haya haya unaongea wewe. Kila tuonanapo mimi na wewe unaniambia haya mama. Nimeshakwambia sitaki na wala sikuhitaji.
Sikiza kwa kitu kimoja. Unajua wewe ni msichana mzuri sana. Sasa haiwezekani wewe ni unatembea na mabeseni wakati wewe ulikuwa msichana wa kutulia tu sehemu maisha safi. Ndio maana mimi nimekuona nimekupenda, nataka nikustiri. Unaona? Sasa mimi nashangaa unavyoniambia hutaki, wewe unapoteza bahati.
Haya ndio maisha ambayo nimeyachagua na nimeridhika nayo. Na Yesu unanipotezea muda.
Kama hutaki swala langu, mimi naomba nikusaidie. Sio sema umechoka hivi.
Mimi sitaki.
Naomba nikusaidie. Wewe sio umechoka.
Sitaki mimi. Sitaki.
Naomba nikusaidie nikusaidie.
Niache. Hapana, sitaki.
Fupi hii kwa Kenya surprise kwa wangu. Najua mpaka tunafika hapa ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo vitendo vifuate. Kwa hiyo napenda kumkaribisha bibi wangu Najua baadhi ya watu hawamfahamu, baadhi ya watu wanamfahamu. Kwa hiyo msijali, nimemleta hapa kwa ajili ya kumtambulisha. Endelea, lakini baadhi ya wachache wanafahamu nini kinaendelea. Sasa leo naomba kwanza niwatambulisheni bibi wangu huyu hapa. Najua wengi wenu mfahamu, lakini leo ndio ile siku rasmi ya kumtambulisha. Nimemfanyia ka surprise kidogo ili atoe hofu yake, maana muda mrefu alikuwa nikinisumbua. Sasa leo nimemleta kwenu ili nyinyi muwe mashahidi kwa hili tukio ambalo litafuata hapa. Naomba bibi wangu kidogo afumbe macho ili kitu kidogo angalia. Bibi, naomba ufumbe macho. Ameondoa shaka na napenda kidogo niwakaribishe baadhi ya watu niwafahamishe msiba wangu karibu, na leo wamehudhuria hapa. Naomba huyu hapa ni jamaa wangu karibu sana, anaitwa Inyeshe, umeelewa? Alafu na huyu jamaa kidogo ana wadhifa mkubwa kwenye serikali kidogo, japokuwa mwana mdogo, lakini ni mtu mkubwa sana. Okay, naomba tufurahi wote kwa pamoja, tuinuke, tucheze, tufurahi kwa sababu leo ni siku yangu ya furaha, na ndugu wangu kidogo leo kaonyesha kidogo hali ya tabasamu, maana tulikuwa tunaogopa.
Baby, unapendeza?
Yes baby. Umpendeza sana.
Kweli?
Wewe unajua mimi nikisikia kitu.
Kaniambia niambie, sio enda kwake.
Nakwambia umpendeza sana. Tena zaidi ya sana.
Au. Baby.
Yes baby.
Mimi ndo naenda.
Uenda salama, rudi salama. Ila sana kuuliza kitu kimoja. Unaenda kuambia nini wazazi?
We, nilivyowapangia. Nikifika tu baada ya salamu. Jamani, moja kutaarifu ndo wangu nakaribia mimi na mpenzi wangu Edi.
Ila angalia baby, usije kaingiza vitu vingine.
Aka. Hilo ndo swala langu ambalo naliendea huko.
Okay, ila nakusisitizia zaidi kwamba waambie wazazi nawasalimia sana, naambie ikikaribia tu mimi nitakuja.
Usijali. Sawa.
Okay.
Haya. Bye.
Okay. Mwah. Hey baby, njoo.
Nimeanza kwa tuondoke hapo.
Sasa mimi nasema hivi. Wewe ni siku sawa.
Ndio, kwani kwa tofauti?
Hamna. Nauli na?
Baba niongezee.
Ha?
Niongezee.
Okay.
Nipe yote bwana, unaweza nini? Bye.
Okay baby. Mwah. Usalimie sana.
Poa, bye.
Take care.
Karibu bi mkubwa, mama mwenye nyumba. Leo viatu mpaka huko. Wewe hujui viatu vinakuliwa wapi au? Wewe sharabu yako wewe. Nataka ukae hapa. Unipe habari zote A to Z. Ulikuwa wapi? Umetoka jana asubuhi na beseni la maji, kawaida unarudia mara tatu. Lakini jana ulipotoka nalo asubuhi, hujarudi wewe, hajarudi beseni wala la maji hajarudi, kwa sababu maji yamerudishwa hajauzika. Tena umerudi zio moja nje, una majani kichwani. Haya, nipe mkasa nikuta hivi. Eh? Nini? Eh, wow, kicheko la furaha. Pale chini ya mtu ulikolala ulikuwa na wenzio nao pia wamelala na wamelala au? Peke yako. Ukujishangaa? Sikilimezo kijijini. Jamhuri siku nyingine wale ndani na chini ya mti hapa. Hapa mjini wewe mjinga wewe. Sasa pale chini ya mti bahati mbaya ungebakwa au angekutoka sana pale. Ingekuwa jamani. Hivi mwanangu una mzima kweli wewe, akili zako timamu kichwani? Hapo hapo ulipo. Kinachofuata ni kuletea mfuko wako hapo ulipo, ufungashe vilago vyako, soga yako utafute pa kwenda. Na sijui mguu wangu hapa na kushindikiza sijui stendi, sijui wapi sijui. Isipokuwa hapo ndio nilipopendea shughuli. Kwa msamaha tu one jambo. Kila siku urudi tena, lakini kesho una lingine jipya. Mimi naogopa nitapata hasara wewe mtoto wa watu. Kwa sababu umri wako na unafanya tofauti. Hapo ndipo hapo asubuhi kwa fahamu ya kurudi kama hivi. Haya ndio ingekuta maafa pale, mimi sina habari. Niambie. Kwa hiyo kuna nyumba na mimi ndio nikuchukua. Hujatafutia balaa bado. Ah! Nimekuvumilia kutosha. Nimekuvumilia ya kutosha. Sasa mambo sana. Ah, sina nafasi ya mwisho ya kwanza. Hapa tu wewe. Unajua ni nitakupagua vibao sasa hivi unanijua? Sitaki kukupiga unajua? Sitafutie mada eh. Maana kwa yenyewe sasa hivi mkononi. Kibao wala chini kaua. Ndio sitaki mimi eh. Bora kurudisha mapema kwa hiyo uondoke. Mwambie nipitie hapo nitachukua mfuko wako. Tafadhali usishike mguu wangu. Tatizo ni usi. Nasema na wewe bwana nipishe mimi. Shika. Nasamehe. Ukiwa Hapa mjini tukionana barabarani salimia na nitashukuru. La umejaliwa kutoka kijijini kwenu pia salama. Sikupi nauli. Sikushindikizi. Sasa hivi ni mfuko wangu na utoke. Kama ni nauli hela nyingi ushatupia. Kusamee nini? Nitakusamea mara ngapi ushachoka. Haya, hewa twende tutoke nje. Funge mlango wangu. Bwana. Nimesema nyanyua mfuko wangu twende nje na vipi kwani? Hebu nitolee ushuru. Haya, nyanyuka, nyanyuka. Mlango unafungua. Nyanyuka. Twende. Nyanyuka, nachelewesha bwana mimi na mambo yangu. Haya. Ukota je hilo vitu lako, shati lako la huko nini chini ya mti. Haya. Twende bwana. Wewe mtu zima tangu ulipoingia mjini bado mpaka leo hujaelimika tu. Itakuwa kwa siku la mwizi. Haya kule. Hebu hebu siku zaidi. Una akiba nauli? Una akiba hela mfukoni mwako? Subiri basi mfukoni nauli. Ah, viatu hivi. Eh? Sina nauli yana. Ngoja nielewa. Ana lolote. Kama siku ni hela zangu mundani za biashara, ninazomtuma dukani za biashara, basi anapojua anapokwenda.
Na unielezee umepatwa na nini. Kulia sio suluhisho la matatizo. Umesikia? Haya, niambie umepatwa na nini. Mimi kwa jinsi ilivyokuwa.
Sasa mambo
Poa.
mzima. Mbona kuna kama unachechemea chemea?
Mguu unaniuma.
Mguu unakuma? Unaelekea?
Nyumbani.
Basi twende nikusaidie kwa sababu hata mimi mwenyewe naenda nyumbani. Hamna, haiwezekani kwa sababu mkono unachechemea na unakuwa nikusaidie.
Mzee wako wewe kila nikiwa naona na mambo yale yale.
Hamna, mimi yale tena sinayo tena yani mimi nishaacha kabisa yani. Mama yako mimi naishi hivi. Wewe tuanze.
Na unielezee umepatwa na nini. Kulia sio suluhisho la matatizo. Umesikia? Haya, niambie umepatwa na nini.
Kwa jinsi ilivyokuwa.
Mambo.
Poa.
Mzima. Mbona kuna kama unachechemea chemea?
Mbona unaniuma?
Mguu unakuma? Unaelekea?
Nyumbani.
Basi twende nikusaidie kwa sababu hata mimi mwenyewe naenda nyumbani. Hamna, haiwezekani kwa sababu mimi nilikuwa naona chechemea na bora nikusaidie.
Tatizo lako wewe, kila nikiwa naona na mimi mambo yale yale.
Hamna, mimi yale tena sinayo tena yani. Yaani mimi nishaacha kabisa yani. Mama yangu mimi naishi na vizuri, hebu tuanze.
Hapa siwezi kukojoa maeneo haya.
Unataka kwenda kujua? Ah, sasa mimi naona kama kuna chochoro hii hapa hii. Vyema tukwenda kwenda kujoa. Bana hadi jasho. Acha nikufute jasho kidogo.
Najifuta mwenyewe.
Kidogo tu acha.
Pole. Lazima vyombo vya sheria vifanye kazi yake. Hatuwezi kunyamaza kimya.
Ni lazima huyu mtu tukamshtaki polisi. Uko tayari kutoa ushirikiano? Uko tayari? Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Lazima huyu mtu akamatwe. Ni ukatili aliyokufanyia. Lazima tukamfungulie kesi. Kama uko tayari twende.
Wewe muni. Wewe umeiba hela za mama yako eh?
Mimi sijaiba.
Nakwambia umeiba hela za mama yako. Milioni 3 ziko wapi?
Mimi sijachukua la mama.
Bondwe, uzogorwa.
Yes, mheshimiwa.
Hivi inakuwaje mtuhumiwa anaonekana mtaani tunashindwa kumkamata? Mnaleta uuni. Fanyeni kila njia, hakikisheni mtuhumiwa anakamatwa leo hii na mhitaji aje hapa. Sawa? Potea. Nasema hivi, wewe umeiba hela za mama yako. Vua shati. Vua shati.
Mimi sijaiba.
Vua shati. Vua shati.
Mama, mimi sijaiba. Mama! Mimi sijachukua la mama.
Nakwambia hivi.
Mimi sijachukua.
Ba.
Mimi sijachukua. Mimi sijachukua.
Unaenda uni? Hujachukua nini? Vua shati, vua shati.
Sijachukua la mama. Sijachukua la mama.
Vua shati.
Mimi sijachukua la mama. Mimi sijachukua la mama.
Chukua. Nakwambia vua shati. Kamata huyu peleka ndani. Piga mpaka nasema huyu mwizi kabisa anaonekana.
Mimi sijachukua la mama. Mimi sijachukua.
Huyu mwizi huyu.
Mimi
Eh, niwasaidie
Samahani afande. Tumekuja kufuatilia kesi ya huyu. Tujue imefikia wapi.
Kesi gani?
Si ya kubakwa.
Wewe umejuaje wewe mbako?
Lakini jamani afande, si tulikuja hapa mkatuambia swala lake mtalishughulikia, si ndio leo tumekuja kusikiliza?
Nasema hivi, kesi ambayo ina kichwa wala miguu siwezi kushughulikia. Hii kesi nimegundua kwamba wewe una njia ya uongo na udanganyifu. Huyu hajabakwa. Haya ni masuala ya kishenzi. Lengo lenu mumtengenezee kesi yule kijana, mchukue hela kwa njia ya uongo na udanganyifu. Mimi siwezi kusaidia kesi kipumbavu.
Jamani afande, hapa si ndio kituo cha polisi?
Eh?
Malalamiko yetu tukayapeleke wapi kama sio hapa?
Mama, mimi sipendi kubishana wewe. Sirudi mara mbili, nasema utoke hapa. Huu ni wizi, ni ushenzi huu. Wewe mama huna shughuli ya kufanya mpaka ufikirie kufanya utapeli upate pesa? Kwani una shughuli nyingine? Basi njoo tukupe kazi.
Lakini afande, kwani usishughulikie tu swala la huyu?
Toke, toke, toke. Sitaki kumuona mtu hapa. Siwezi kusikiza kesi ambayo haina kichwa wala miguu.
Lakini afande,
Nasema toka. Toka. Twende. Wewe mama, wewe unabishana dola. Unaijua dola? Eh? Wewe unaijua dola?
tulia. Nilijua polisi watamaliza matatizo yako, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Ni lazima upambane kama simba jike. Lazima upiganie utu wako, na jinsi walivyokudhalilisha ni lazima upambane. Usikubali, pigania haki yako, na chochote nitakachokwambia ndicho hicho kifanya. Iko njia.
Ni nini? Edi, Edi, umepatwa na nini Edi? Edi, Edi nini mwanangu? Edi, Edi ongea sasa kidogo.
Binti, umeolewa? Hebu inuka juu. Pole kwa matatizo. Katika uchunguzi ambao tumefanya kwa kina tena muda mrefu, tumegundua kuwa wewe hauna hatia. Hivyo basi
Samahani, leo tumemkuta.
Hayupo.
Na yule ni pacha yake. Nakuomba pamoja na mazungumzo. Nenda mama. Wewe utamrudisha.
labda la nyongeza ni kwamba sisi sio kusudio letu kufanya hivi, isipokuwa ndio taratibu za serikali, na ndio maana umeona
Afande, yule mtuhumiwa tulikuwa tunamtafuta kesi ya mauaji.
wewe ndio unaisumbua akili za watu siku zote, tunakutafuta unatumia, nakwambia
Glory, no one can go back and find right beginning, but anyone can start now and create successful ending. Nitakuonyesha.
binti, hapa mama, hapa sio sehemu ya ngonjera wala sio sehemu ya taarabu. Tafadhali nakwambia uko huru, unaweza kaenda. Hey, kwani kuna kinyama kiasi hicho?
Kiasi hicho. Sasa nakwambia sisi ndio nyama zaidi yako. Tutakuonyesha. Wewe unasumbua akili yetu. Eh? Hili ndio jeshi la polisi. Hatuna masiara na nyinyi. Lazima tutawatia adabu mpaka mtakoma. Wewe kama tupeleka nani? Peleka sio.
Karibu. Ah, karibu jirani. Leo umenikumbuka mwanangu. Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Jamani, salama kwa ajili bwana. Karibu karibu. Haya, kuna usalama huko?
Salama tu mama wangu. Shikamoo.
Napata wasiwasi.
Wala kawaida. Hata hivyo nimekuja kwa ajili ya kuomba samahani, maana nimeona sio vizuri tunavyoishi. Afu mimi ni mdogo.
Ni kweli. Kama Mungu amekupa fahamu umekumbuka haya, basi tunashukuru sana. Na ubarikiwe sana. Ah, na huyu nani wako?
Huyo ndugu yangu.
Ah, ndugu yako. Karibu sana. Basi unapata kinywaji gani?
Una miaka mingapi? 26. Chukueni chapa. Taingia kwa dokta.
Hello. Unajisikiaje? Pole. Uko fiti kabisa. Pole sana. Kuna kidogo, sawa? Naomba ukimaliza hapo sawa, kaandae kufanya na sisi za mwisho katika nyumba kwa sababu inaonekana yuko strong.
Huyu binti ni katika zile picha ambazo ni za mauaji. Ndio mhusika mwenyewe ndio. Kwa utachukua maelezo yake. Utachukua maelezo yake then utapeleka. Sawa.
Yes, unaitwa nani? Moni.
Munira.
Mimi ndo nimekapata Muni.
Munira nani?
Ahmed.
Una miaka mingapi? Unaishi wapi? Unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na baba yangu, sasa naishi peke yangu.
Una wazazi?
Sina mzazi.
Unaishi nyumba namba ngapi?
12.
Kwa sasa uko peke yako.
Siwezi kurudia vitu ambavyo nishaviongea.
Unaonyesha sana wewe kiburi. Kiburi chako kitakuisha. Panda.
Yes.
Chukua peleka.
Mimi sio ng'ombe bwana.
Hakikisha anasema.
Glory. Sasa kwa sababu nimeangalia vipimo vyako kama you are strong. Alright. Taongea na nesi huduma za mwisho mwisho, kisha nitakuandikia ruhusa. Pole sana na matatizo. Pole sana.
Dokta.
Bila samani.
Samahani dokta.
Bila samani.
Unajua wale mapolisi hawana nia nzuri na mimi, ni watu wabaya. Nilikuwa naomba msaada wako tu dokta, yaani ikiwezekana uambie, lakini nahitaji kufanyiwa operation.
This is private hospital. Natumia gharama. Kwa hivyo sisi tunaheshimu kwa sababu ni serikali. Kwa hiyo kuishi hapa ni gharama, alafu professional hairuhusu.
Najua dokta, naomba msaada wako. Mimi niko tayari kusaidia kitu chochote kile.
Unaumwa.
Hilo sio shida. Mimi niko tayari kukupa chochote unachotaka. Ili nisaidie wale watu, naomba msaada wako.
Ngoja, unajua unaumwa. Eh?
Najua, naomba msaada wako dokta, nisaidie.
Najua unaumwa.
Ondoa shaka.
Unajua unaumwa.
Ndiyo, naomba msaada wako tafadhali.
Okay, ngoja. Okay. Nitaangalia jinsi gani naweza kukusaidia.
Sawa, mimi nitashukuru sana.
Usijali. Usijali. Glory. Nitaangalia jinsi gani.
Sawa.
Mgonjwa ni uko sawa, hapa tulikuwa tuna magari juu yake.
Wewe. Wewe unatembea maadili mpata wapi?
Salamu dokta.
Funga.
Salamu.
Sorry, doctor. Tumekuja kuchukua ule mgonjwa wetu.
Mgonjwa wenu nani?
Glory.
Black one.
Yeah.
Ah, Okay. Ya, ilikuwa hivyo. Lakini kwa sasa si hivyo
Si hivyo kwa maana hiyo.
tena. Nilitoa hiyo ruhusa kwa sababu alikuwa fine, lakini recently kumetokea hali ya mabadiliko. Kwa hiyo as a professional siwezi kumruhusu mgonjwa akiwa hali yake si nzuri.
Sisi tunamchukua.
Hapana, I'm sorry, naomba Mungu afanye hivyo. Sasa ikiwezekana, naomba mje kesho. Kweni wavumilivu. It's difficult kumruhusu mtu hali zake ziko ngumu na sijashinda. Understand? I'm sorry. Karibuni sana.
Oh, sawa kumbe. Yale muda.
Afande.
Hey.
Afande njoo kwambie.
Sema bwana huku.
Njoo kwambie hapa na shida muhimu.
Ha? Eti. Ndio mnasumbua sana ya.
Afande.
Hai.
Kwani mimi na kasoro gani mpaka nakaa huko ni binti mzuri? Ina maana tu ni tamani tamani.
Sawa, lakini unajua ni mtumiwa. Eh? Ukiwa ni mtumiwa unajua.
Ndio wewe afande.
Labda tukuzie nyie mna agenda gani?
Hatuna ajenda yoyote.
Mna ajenda yoyote tokea tukija leo, kesho, kesho kutwa. Tuelewe nini kinachoendelea.
Mimi sijui kinachoendelea. Sielewi. Hata sio shift yangu.
When I say there is no permission, namaanisha
Sawa, unajua sasa unajua sisi tunahitaji. Kwa wewe mgonjwa, lakini kwa sisi ni mtumiwa kwa mfano.
unajua
Tunahitaji tumke naye.
siwezi kumruhusu mgonjwa wakati hali bado hazijawa nzuri.
Ewa, lakini kitu ambacho mimi nakizungumza kwa mimi nataka tufanye hapa. Chukue mgonjwa wetu tuondoke naye kitu.
Ina maana sheria inaruhusu kwamba mgonjwa akae mahabusu, sio jela, mahabusu. Is it a law? Inaruhusu sheria?
Unajua sasa, kwa sababu hata hivyo mnapishana. Nesi anazungumza hivi, wewe unazungumza hivi, mnapishana.
No, nesi namtuma mimi. Sawa, mimi ndo nampima mgonjwa kujua huyu anafaa kuruhusiwa, huyu anafaa kwenda chumba maalum, huyu anafaa kutolewa hapa kupelekwa hospitali kubwa. Mimi who is nurse by the way? Yeye ndiye namtuma mimi, fanya hiki, fanya kile. What's wrong with you? Wewe ndio ulikuwa unavumilia ujinga kwa watu wanabishana nao.
Hapana ndio. Mimi sielewi kinachoendelea.
Turudi kituoni bila mtuhumiwa, sioni kama liko sawa. Sijui naelewa vizuri.
Hawana kuelewa.
Haijalishi zamu yake inaisha saa hizi, itaendelea zamu yake, sisi tukae hapo mpaka tuondoke na nani. Wewe unatizama kwa sura gani kijana? Unarudi vipi kituoni bila mgonjwa? Wewe unarudi vipi kituoni bila mgonjwa?
Ni kweli na kama turudi na mgonjwa tutakana pumbavu.
Kwa sababu unarudi vipi? Wewe unarudi vipi? Siku ya ngapi leo?
Ni wiki ya pili.
Ndio.
Mkuu, nimerudi kituoni nimekuta Afande Mtei amefariki. Ndiyo Afande Mtei. Sijui mimi nimemkuta kwenye chumba cha mtuhumiwa. Ndiyo nimekuja sasa hivi hapa. Haya, mwai. Haya.
Pita zoro kijana. Mimi na mambo yangu, nilikuwa naongea tu nitoke. Wapi sasa mbona unaogopa hivi?
Subiri niangalie mazingira kwanza. Sina muda wa kuangalia sasa hivi. Unajua wewe mgonjwa. Subiri sasa hivi. Sasa hivi. Afande. Taarifa fupi tu kidogo. Hapa hospitali kwangu yule mgonjwa wetu. Sasa mimi unajua nilikuwa na pilika pilika zingine. Kwa hiyo nimekuja hivi simuoni. Simuoni ghafla simuoni. Mimi nipo sema tu naenda kupata tu kamlo kadogo nitarudi. Kwa hiyo mngefanya kidogo haraka. Mtanikuta tutajadiliana. Asante sana.